Macho yote yamekuwa kwa Mwangi Kiunjuri tangu kuchipuka kwa sakata ya mahindi. Waziri wa Kilimo leo akiwa mgeni wa kamati maalum ya Seneti inayochunguza swala la mahindi nchini. Maseneta walimtaka waziri kujibu maswali yanayohusiana na sakata ya mahindi na jinsi wakiritimba wa kibiashara walivyotumia agizo la serikali lililoruhusu uagizaji mahindi nchini bila ulipaji kodi kuleta bidhaa hiyo nchini kupita kiasi na hata kuuzia serikali kwa bei ya juu. Wengi wa wafanyi biashara na wasagaji mahindi waliagiza bidhaa hiyo wakajifanya wakulima na kisha kuuza kwa halmashauri ya nafaka na mazao nchini NCPB.
You said EACC has been investigating. Has anybody been found culpable for this kind of fraud?
Now you can imagine how humiliated I am. And having done all my work, given through the EACC and DCI.
Yes. Yes.
Uagizaji wa mahindi na mabwenyenye ulileta kilio kwa wakulima, mahindi yao yakisalia kwenye maghala bila mnunuzi, mengi yakianza kuoza. Na siku zinavyosonga ndivyo machungu ya wakulima yanavyozidi. Msimu wa mavuno wa mwaka huu umeanza, lakini tena hakuna mahala pa kuuza mahindi yao. Kisa na maana.
It was full.
They opened the store, it was full to the brim. And they said, "You have come through the maize fields, we are ready to harvest."
The only maize which we were authorized to sell by SFR is the imported maize, but none is going. So we are not selling any.
The millers imported maize, sold to cereals boards at 3.6 thousand per bag, made their kill and walked away. Now they want to come back and buy the same maize from you at 1,600.
We are going to sell the same maize because we have to.
Yes.
We have no choice.
Lakini tatizo lipo. Asilimia kubwa ya mahindi katika maghala ya NCPB yameanza kuoza. Enoch Sikolia, Runinga ya Citizen.